KMC wakiwa wageni wa Fountain Gate. Hiki ambacho kimetokea, Jeff Lea, unakizungumzaje?
Kwa maana ya matokeo ya leo waliopigwa 3-1, au sio?
Wamepigwa 3-1 KMC.
Yeah, mimi nimeiangalia ile mechi na kiukweli niliangalia huku nikiwa na huzuni kidogo, kwa sababu unajua mi kocha wa KMC yule ni rafiki yangu wa karibu sana. Kwa hiyo nilikuwa naiangalia huku namuhurumia, kwa sababu kuna wakati ujue wachezaji wa KMC walikata tamaa kabisa. Ni mwishoni, of course kwenye football iko hivyo, kuna muda, lakini sasa kama mchezaji hautakiwi kukata tamaa, na ile haikuwa picha nzuri. Kwa hiyo nadhani bench la ufundi lina kazi kubwa sana ya kuraise morali ya wachezaji, kwa sababu performance za namna ile na ligi ndio kwanza mapema hii, mara nyingi sio dalili nzuri. Yeah, na nadhani KMC nimeangalia kikosi chao kina mchanganyiko wa wachezaji wanaoijua ligi, kwa sababu yuko pale Kenny Ali, yuko Dante, Andrew Chikupe yule, lakini pia
Ambaye ndo alifunga goli la pekee la kufutia machozi.
yeah, lakini nadhani kuna wachezaji chipkizi pia, ila kikubwa ambacho nakitazama na hapa nazungumza generally, of course ukiachilia mbali mchezo kama mchezo ulivyokuwa, walizidiwa kwenye kila eneo, lakini naona KMC hawakufanya replacement nzuri ya baadhi ya wachezaji walioondoka. Kwa mfano ukiangalia kuna mtu kama Sadala Lipangile, ni mchezaji ambaye alikuwa anaipa timu service nzuri sana kwa sababu ni versatile.
Ndio.
Ni mchezaji ambaye anacheza beki, anacheza kwenye kiungo, anacheza kwenye eneo la ushambuliaji. Unahitaji wachezaji wenye commitment ya namna hiyo. Ukiangalia mtu kama Waziri Junior pia magoli yake aliyofunga kwenye ligi, kumpoteza striker wa kaliba ya Waziri Junior, unaweza ukamchukulia poa mchezaji kama yule kwamba hawa ndio wachezaji wa timu ndogo, lakini unapata wapi magoli 10 au 11 kwenye ligi yetu? Kwa sababu unajua ukiangalia kwa mfano Hans kwenye orodha ya wafungaji last season, watu ambao walikuwa na zile double figures sidhani kama walizidi 10.
Yeah.
Yani wenye magoli double figures, tusifike kwenye kwamba huyu ana 20, huyu ana 10, wenye double figures tu kwamba huyu 19, huyu 11, huyu 10 na ngapi, sidhani kama walikuwa wengi kiivo, na mmoja wao alikuwa ni Waziri Junior. Kwa hiyo unapompoteza mshambuliaji wa kaliba hiyo alafu ukashindwa kumreplace, of course na yeye muda wake wa kuondoka ulifika, he had a better offer kuliko ile ambayo walikuwa wameofa wao. Lakini Moalin, kocha ana kazi kubwa. Nadhani kitu kimoja cha haraka haraka ukiangalia game zao,
Umemsahau Awesu Awesu pia.
yes, Awesu pia ni, kwa hiyo iangalie hiyo, yani umempoteza leading striker na attacking midfielder wake, lakini pia timu yao ina lack physicality. Nilikuwa naangalia game yao huko na chat na jamaa mmoja ambaye ni video analyst ambaye anafuatilia tu ligi yetu na kutoa opinion zake. Jambo la kwanza kabisa akasema hii timu inakosa physicality. Yani ina kwa mfano second ball zile nyepesi kabisa zile unaona watu wanashindwa kuziwin, zile 50-50 challenge zinakosekana. Kwa hiyo wana changamoto ambayo unaiona ni ilitokea kwenye recruitment, lakini pia wachezaji ambao wachezaji wa Kongo waliokuwepo kina Dante wanatakiwa wajitoe na kuonyesha mfano kwa wenzao. Kwa hiyo of course bado ni mapema na KMC hawako kwenye nafasi mbaya, lakini pia hawako kwenye nafasi nzuri. Kwa hiyo kama na ishara mbaya ambayo nimeiona ni jinsi ambavyo timu ime give up. Kwa hiyo hii nadhani ni wake up call kwao, wanahitaji kubadilisha kitu. I hope haitokuwa na kocha. Mimi siwezi kuwashauri wabadilishe kocha. Ni vyema kocha huyu huyu ambaye analijua tatizo awe huyo huyo ambaye anahusishwa kwenye kulitatua. Kwa hiyo I hope kuna kitu kitabadilika.
Abdelhamid sio kocha mbaya na ameifanya KMC imekuwa moja kati ya timu ambazo zinafanya vizuri, lakini msimu huu naona kama bado mambo hayajawa mazuri, japokuwa Jeff kasema kwamba muda bado, lakini ni mechi 8 hivi sasa na KMC na alama 8, wastani wa alama 1 kwenye kila mchezo, na ukifuatilia kwa ukaribu na kwa mahesabu ya haraka haraka, endapo umefikisha mechi 10 haujafikisha alama 15 unakuwa hatarini zaidi. Na kwa namna ambavyo inaenda mechi 10 zinafika na bado wana alama 6, watapata alama 6 kama watashinda wanakuwa na alama 14. Naiona KMC itakuwa na nafasi kweli ya kujitetea kwenye mwenendo ambao wanaenda nao na mapungufu ambayo Jeff Lea ameyazungumza.
Kwanza hii ni timu ya manispaa. Kwa hiyo Kiuchumi wako vizuri, hautarajii wachezaji kuwa wanadai posho sijui mishahara, no.
Ni timu ambayo pia ina uwanja wake.
Ya huko waishatoka, wako vizuri, wako stable kwa namna moja ama nyingine. Hichi kinachotokea kinaweza kuitokea timu yoyote ya daraja ya kati ambayo imeuza wachezaji wake muhimu and then haijapata proper replacement kama alivyozungumza Jeff. So kinachohitajika ni mwalimu kuendelea kufanya kazi na hili kundi lililokuwepo. Nampenda sana mwalimu kwa sababu ni aina ya mwalimu ambaye anaamini kwenye falsafa zake. No matter what, tutapoteza mpira kwenye transition, lakini tunaamini tunatakiwa kujenga mashambulizi kwa utulivu kutoka nyuma. Haijalishi timu pinzani imetufanyia pressing, imeiba mpira, imekwenda kutuadhibu, lakini kesho na kesho kutwa tutarudia kile kile. Ndivyo walimu wakubwa huwa wanafanya, wanaamini katika misingi na falsafa walizokuwa nazo. Ndio kitu ambacho mwalimu anafanya. I think wachezaji wengi watakuwa wanaenjoy kufanya kazi chini yake. Hichi kinachotokea nimekiona kikitokea msimu uliopita kwa EF, nimekiona kikitokea kwa Prisons misimu miwili iliyopita, nimekiona kinatokea kwa Kagera Sugar, lakini baadaye wali turn up na kuweza kurudi kwenye winning ways na wakasurvive. I don't think kama KMC ni timu ya kushuka leo wala kesho kutwa. Naamini watatoka huko, watatoka and then wataanza kushinda na watasurvive. Fountain Gate wananishangaza kiukweli wanachokifanya. Mimi ni miongoni mwa watu ambao sikutarajia wawepo hapa walipo sasa hivi, kwa sababu ya ile performance ya game ya kwanza dhidi ya Simba waliofungwa goli 4-0.
Mimi pia.
They were poor kiukweli. Kwangu mimi nilihisi ni moja kati ya timu ambayo inaweza kuwa ni favorite kwenye kushuka daraja, lakini wamenionyesha kwamba usiujaji mpira wa miguu kwa mechi moja. Unahitaji at least mechi 10 kuweza kuujaji mpira wa miguu. Anything can happen. Ndio kitu ambacho anakifanya. Mohamed Muya, kocha wa Fountain Gate, anafanya kazi kubwa sana. Baada ya game ya Simba walienda kucheza na Namungo, pure counter attacking football. Waheshimu Namungo and then tukiba mpira tunawa counter, tunapata matokeo. Ndio kitu ambacho walikifanya. Hata mechi ambazo wamedondosha alama, kwa mfano mechi ya Tanzania Prisons wakiwa away walifungwa mabao 3-2, lakini Fountain Gate walikuwa super, magoli yanapatikana. Yaani ukiangalia watu kama akina Dickson Ambundo, akina Kiimbwa, William Edgar, mwalimu kwa sasa ambaye kwangu mimi namuita hunter who cannot miss, kwa sasa akiingia msituni lazima apate nyama. Of course yuko na fomu ya kipekee, lazima tu watamanage kuscore magoli. Rejea pia mechi ambayo walicheza na Dodoma, sare ya 2-2.
Kwanza
Umeona, ni kweli walidondosha alama 2, lakini bado walimanage kuscore magoli mawili. Unajua kwenye ligi ya Tanzania sio kitu chepesi kuwa na wastani wa kuscore magoli mawili kwenye kila mechi. Safu ya ushambuliaji ya Fountain Gate inafanya kazi kubwa sana. And then leo defense yao imetuonesha kwamba na yenyewe inaweza ikaucheza mpira. Inaweza kufanya mapenzi na mpira wa miguu. Baada ya KMC kupata red card, unajua hawakutaka tena kwenda mbele kabisa. Yaani wao walichotaka tuna sit back, tunapunguza idadi ya magoli. Kwa hiyo walikuwa wanaweza kuacha eneo kubwa sana la Fountain Gate kupiga hata pasi 10, 15 kwa sababu hawakutaka kwenda kukutia pressure. Ndio kitu ambacho kimetokea. Kwa hiyo nadhani game ya leo ni miongoni mwa game ambazo nadhani zitakuwa zimezalisha pasi nyingi sana, kwa sababu space ya kufanya hivyo kwa Fountain Gate ilikuwepo. KMC hawakuwa na demand kabisa ya kwenda kuwatia pressure baada ya red card. I think KMC watatakiwa kusahau haya matokeo haraka iwezekanavyo and then watatakiwa ku bounce back na kurudi kwenye winning ways. Lakini kongole sana kwa Fountain Gate, kongole sana kwa mwalimu. Na I think sasa hivi timu za Kariakoo zinaweza kuwa zinajipanga sasa kupeleka ofa kwa mwalimu. Bado sijazinyaka kwenye nani makabrasha yangu ya usajili, lakini nadhani kuelekea dirisha dogo ambalo linafunguliwa mwezi wa 12 inawezekana yani hizi timu za Kariakoo zika push kiukweli. That guy ana confidence ya kipekee, aina ya goli alilofunga, cool as you like, amescan nafasi upande wa kushoto and then amemchungulia golikipa, amemanage kuweka far post.
Ndio.
Wanakuambia ukiwa ni number 9, ukimanage kumpeleka golikipa yote far post and then mpira ukawa uko chini, ni ngumu sana golikipa kuweza kusave huo mpira. Ndio kitu ambacho amekifanya mwalimu. Of course hichi akiji from nowhere, ni vitu ambavyo vinafanyika kwenye uwanja wa mazoezi. Unajifunza jinsi ya kukevu, unajifunza jinsi ya kufanya Vipimo vyako vizuri, unajifunza jinsi ya kufanya movements, kama ni mikimbio ya kuchongwa, kukaa blind side, kufanya sijui mikimbio, kuitoka defense kwa kasi, tunasema kui outpace. Hivyo ni vitu ambavyo unafanya maelekezo. Kama unahitaji kupokea mpira, lazima uwasiliane na wachezaji wenzako, aidha ni viungo au mabeki, waoneshe wakuwekee wapi. And then kama winga wako anakokota mpira yuko pembeni, ni kushoto au kulia, wanasema unatakiwa kukaa mbali na winga wako kwa sababu unachokifanya wewe ni kukaa blind side. Kinachofanyika pale wakati winga anakokota mpira, mabeki wa timu pinzani wameconcentrate na yule winga anayekokota mpira. Possibly watakusahau wewe ambaye umekaa blind side huko nyuma ya migongo yao. Anachokifanya mwalimu this season inaonyesha kabisa ni mtu ambaye amepikwa kufanya hivyo vitu as a number 9. Kwa hiyo mimi binafsi nadhani simuoni akiendelea kubaki Fountain Gate hata mpaka mwishoni mwa msimu.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.